Shukran za dhati mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya. Siku ya leo katika studio zetu tumeheshimika kupatana naye Wilson Gitau ambaye yeye ni cancer survivor, na siku ya leo ako na ushuhuda akisema ya kwamba ameweza kupata nafasi nyingine katika maisha. Wacha tukaweza kuandamana. Jina langu ni Margaret Wangari K, usibanduke, tuandamane hadi tamati. Hujambo Wilson?
Sijambo Magi.
Na karibu, asante sana kwa kukubali kukuja katika studio zetu. Karibu, hapa ni kwa Mwangaza TV, na tukianza labda unaweza ukajitambulisha kwa mtazamaji.
Naitwa Wilson Gitau Kabata. Kuzaliwa ni kule Gaisha, kijiji naitwa Nguruini. Nikahamia Juja Farm. Juja Farm ndio niko hapo na familia yangu. Yes.
Wilson ni mwanabiashara. Wilson anafanya kazi gani ama amekuwa wapi?
Mimi ni retired civil servant. Nilikuwa nafanya na serikali na retirement yangu nilipata nikiwa Minister of Lands, nikiwa accountant.
Asante sana. Siku ya leo ama katika kipindi cha Nafasi Nyingine tunaangalia watu ambao wanapitia mambo katika maisha tu. Labda ukituanzia, najua historia itakuwa ndefu, lakini labda ukituanzia tu mambo ya saratani, tunaweza anzia hapo.
Saratani ni ugonjwa ambao unaweza tibiwa ukijulikana mapema. Na kwangu mimi mwenyewe nilianza kusikia mwili vibaya 2013. Tulikuwa tumeketi pahali, tulikuwa tunakula nyama na rafiki yangu alikuwa principal wa Kigumo Bendera High School. Nilikuwa katika hiyo board ya secondary school na alikuwa amenitembelea na tulikuwa tunakula kanyama. Hiyo wakati nilikuwa tunakula hiyo nyama, nikasikia hiyo nyama imekataa kuteremka. Na kabla hayo nilikuwa nasikia tumbo yangu kama niko na gas mingi. Lakini sasa hiyo nilikuwa tu nakula tablets hivyo hivyo.
Tu dawa inatuliza.
Unanunua tablets. Kwa vile tayari hata nilikuwa navuta sigara na nilikuwa na kunywa pombe. Yes.
Ulidhani ni ile tu hali tu.
Nilikuwa nadhani ile gas ya pombe.
Siku ambayo mlikula nyama na ukasikia kuna jambo ambalo haliendi vizuri, hii hali iliendelea kwa muda gani?
Hiyo hali, yani wakati nilikula hiyo nyama nikaenda kutapika, nilitoa kitu kama mucus. Na nikaona hiyo si kawaida. Lakini hiyo iliendelea ikafika mpaka Mei, mwezi wa 5. Yaani kwamba nikikula kitu haiteremki vizuri, nasikia kutapika. Hivyo hivyo.
Ukasikia uko na shida fulani,
Yes, sasa nikafikiria sasa niende kuona daktari mwingine, hayati Professor Kioi pale hapa Hill Medical Center. Nikaenda nikampata hapo na nikamuelezea vile mimi nasikia. Akanipatia dawa, akaniambia hizo dawa nitakupatia dawa za 8 weeks, alafu utarudi baadaye. Lakini nikaendelea kupata hizo challenges za kula. Yaani ya kwamba hakuna kitu mimi nakula na meza, hakuna ni kukula na kutapika, kukula na kutapika. Sasa baadaye nikamwambia sasa profesa, pahali sasa mimi nimefika hata kwenda juu naweza enda. Kwa vile sasa hata sikuli, hakuna chochote yani inateremka.
sikia hali imekuwa mbaya,
Nikasikia sasa hata hakuna kitu mimi nakula vizuri, hakuna kitu hata nakula. Nilikuwa nakunywa maziwa, nakula tu biscuit, vitu kama hizo. Lakini baadaye nikarudi huko kwake tena, baada ya kumuelezea hakuna mabadiliko mimi napata. Na tena hata hakuna kitu ilikuwa inauma. Ni hivyo tu kukataa chakula, kumeza unasikia kutapika, kumeza unasikia kutapika, lakini sikuwa naumwa. Baadaye sasa ndio akanituma nikafanyiwa abdominal CT scan pale Acacia. Kufanyiwa, nikamrudishia results. Kumrudishia hizo results, akaniambia ameona katika pale kwa tumbo, ameona kama ni kama kuna kitu inaitwa hernia. Hiyo kwa Kiswahili siwezi nikasema ni, lakini hiyo ni hernia au uvumbo yani ambao kitu kama hiyo au something like that.
kitu imegrow.
Ya kitu imegrow. So baadaye akaniambia Tukiendelea hivi kuna wakati unaweza fanyiwa nini? Unaweza fanyiwa operation. Lakini usijali, tutajaribu kufanya nini? Lakini hii inaweza kuwa ni hali ya miaka. So kufanyiwa hiyo, akanipatia dawa na akaniambia vile nitakuwa nikilala. Baadaye nikarudi kwake nikamwambia hapana. Sasa mambo sio vile na vile mimi najisikia sasa, ugonjwa vile unanisukuma. After that kurudi kwake akanituma Nairobi Hospital kwa Professor Lule, Doctors Plaza. Nikaenda hapo, akani plan for endoscopy. Endoscopy nikafanyiwa, alafu akaniambia niende nikachukue results. That was on 12th August 2014. Nikaenda nikachukua hizo results, lakini nikiwa pale kwa medical secretary kuna maswali alikuwa ananiuliza kama kwetu kama kuna mtu amewahi kupata kansa. Lakini sasa mimi nikaanza kuona sasa hapa ukisikia yani maswali kama hayo, it is 50-50, unaweza kuwa na kansa au saratani. So baadaye ndio nikaingia huko kwa daktari. Kuingia kwa Professor Lule, akaniambia results zimekuja na ndizo hizi. Sasa akaniambia, "Wilson, you have cancer."
Daktari aliangalia results na akakuja tukaa amekwambia.
Yes. Lakini vile aliniambia hiyo results, hiyo ni hali hata inaweza kuua.
Ulishtuka.
Because obviously, kulingana na cancer, hiyo ni kitu inaweza kuua au ni ugonjwa ambao hata kupona ni shida.
Na ni jambo ambalo huku unatarajia.
Na yes, unajua hiyo ni kitu maybe angenielezea vizuri na njia mzuri, alafu baadaye sasa kuniambia uko na kansa.
Kwa hivyo Wilson, unasema si vizuri wakati daktari ana disclose your results ama kuhusiana na ugonjwa ambao uko nao, anakuambia tu bila kujali vile utafeel ama vile utaichukulia.
Sababu yani hata unajua kansa vile watu wanaijua is a killer disease, na ukiambiwa kwamba uko na kansa tayari hata huyo daktari amekuua, sio hata hiyo matibabu. Mimi nilitoka hapo hapo wakati aliniambia, lakini akaniambia lakini hii inaweza tibiwa. Sasa mimi nikawa na hope, lakini vile nisikia nywele nilijua ya kwamba hata mimi naenda. So mimi nikatoka hapo nikarudi kwa hayati Profesa Kioi huko hapa Hill, nikamwambia vile nimekuwa disclosed. Ndiye akaniambia usijali, huyo daktari ni wa kutoka Uganda, na vile Uganda walikuwa wamepata hiyo mambo ya kufa wakati wa Idi Amin, hiyo si jambo kubwa kwao, hata kudisclose ya kwamba ati hiyo ni kansa, hao ni hiyo ni kitu kubwa, lakini kwetu si vizuri madaktari, kwa vile hata mimi niko na rafiki yangu daktari alimwambia aende atengeneze will, kwa vile sasa anaona
O daktari ana disclose na kumwambia sasa wewe hapa hakuna maisha.
hapa hakuna maisha. It should not be like that. Yes.
Wakati ulijua na ukadisclosiwa na ukaambiwa ya kwamba uko na cancer, of course ulishtuka na ilikuwa sio rahisi kwako. Iliendelea aje? Ulianza kutibiwa hapo hapo ama ulienda nyumbani ama kulikuwa?
Niseme magonjwa sana sana, tuseme unaweza kuwa na Mungu wako na pesa zako, sababu sana sana mi kama wakati niliambiwa hiyo niko na kansa, nilirudi kwa Profesa Kioi, naye Profesa Kioi, late Profesa Kioi akaplan na akaniambia hiyo operation yangu itafanyiwa Nairobi Hospital na atanitafutia daktari ambao operation yake hairudiwi. Na huyo daktari anaitwa Dr. Kariuki, ni cardiovascular surgeon Nairobi Hospital. So tarehe 14, no, tarehe 13 ndio nilikuwa admitted.
Nimeambiwa tarehe 12 niko na cancer. Tarehe 13 nikawa admitted Nairobi Hospital na tarehe 14 nikafanyiwa operation. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba sana sana hata hii cancer, hata wakati umeambiwa uko na cancer na ile time na muda inachukua wa kutibiwa pia hiyo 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 na contribute.
Na inasaidia sana.
Yes, especially hapa Kenya. Kwa vile unaweza kuwa referred Kenyatta, umeenda huko. Planning unaambiwa unapewa clinic kama ya 3 months. Ukipatiwa hiyo clinic ya 3 months, maybe hata ukipigiwa hiyo simu utakuwa kwa shimo.
Juu ugonjwa inazidi tu kuendelea.
Kwa vile hiyo ni multiplication ya cells za cancer. Yes.
After umeanza zile treatment, ilikuchukua muda gani ama ilikuwa vipi?
Okay, fine. Wakati nilifanyiwa hiyo operation, that was on 14th August 2014, nikaa hospitali for 2 weeks Nairobi Hospital. Lakini nikiwa Nairobi Hospital, unajua kuna challenges kwa vile hiyo nilifanyiwa, saratani yangu ilikuwa ya tumbo, stomach. Na hiyo operation nilifanyiwa, wangetaka kujua kama kuna kitu ina leak. Nilifanyiwa pia x-ray zingine huko. Alafu akaniambia hii wamefaulu kufanya nini? Kufanya hiyo operation. Yaani ya kwamba it is not leaking. So Nairobi Hospital wakanifanyia hiyo x-ray, wakaniambia hiyo operation nimefaulu. So nikakaa huko hospitali for 2 weeks. Na tuseme nilikuwa na daktari mzuri sana, Dr. Kariuki. Sababu alinipatia hope ya maisha, kwa vile alikuwa anakuja ananiambia, "Wilson hapa hii tu sigara ndio imekuletea nini? Hii sigara ndio imekuletea shida, lakini ni sawa sawa tu, tumefaulu."
Wakati ulikuwa unajua kuhusu cancer yako ilikuwa imefika stage gani?
Ilikuwa between 2 and 3. Yes, hapo 2 and 3. Yes. So after 2 weeks kukaa hospitali nikawa discharged. Lakini Dr. Kariuki alinituma kwa Dr. Gradwell Kiarie hapo Nairobi Hospital, ambaye yeye ndiye anahusiana, ndiye oncologist katika Nairobi Hospital, na pia naye Dr. Kiarie akaconsult another doctor alikuwa anaitwa Dr. Obwao. Lakini sababu matibabu ya Nairobi Hospital kwa wakati huo kwangu singeweza, it was too expensive. Akaniambia atanifanyia planning nipelekwe kule Cancer Care Center ya MP Shah. Huko MP Shah nikakuta Dr. Obwao, nikafanyiwa planning kila kitu. So nikaanza kitu inaitwa radiation. Nikafanyiwa radiation Nairobi MP Shah 25 sessions. Katika hiyo 25 session nilikuwa nafanyiwa 5 sessions ya radio, alafu napewa chemo. Ndio sasa at least weekend nikae vizuri, kwa vile chemotherapy it is very strong, na tuseme hata hiyo sana sana hata maybe hata sio hata cancer inaua, hapana. Chemotherapy ndio ya sana sana hata inaweza ua.
Haikuwa rahisi.
Sio rahisi kwa vile hata wakati umepewa hiyo chemotherapy, the following day hakuna nywele inakuwa kwa mwili, lazima nywele iteremke yote, yaani hakuna, unakaa kama kuku ya broiler,
Zinaisha saa zingine hata inakata hadi kucha.
nywele hakuna, hata kucha zinaanza kutoka. Yes.
Na wakati ulifanya hizi zote na ule daktari akakwambia kwamba operation imefaulu na umeweza sasa, ni kama cancer ilikuwa imeisha kwa mwili.
Yes. Yes.
Kuna zile alikuambia mambo ambayo maagizo ya daktari ambayo alikupatia akakwambia unafaa kufuatilia hii na hii.
Kawaida wakati unaenda hizo chemotherapy unatakikana hata uwe ukikula chakula za healing. Na unasikia saa zingine wakati wengine wanaambiwa msikule nyama. Mi kwanza hata diet yangu nilikuwa nimewekewa niwe nikikula nyama mara tatu na mayai na adha jahe, hizo chakula hizo zote, yaani chakula ambayo inakupatia nguvu.
Na kuna mtu ambaye saa hii tunapoongea ama anapotazama hiki kipindi, yeye already ako na kansa na nafikiria ni kana kwamba hawezi akapona, ama anaona ni kama sasa amefika mwisho wa maisha yake?
Kansa watu wanapona. Na ile kitu mimi nimesema sana sana, hata sio kansa inaua. Ile sana sana yawe ni hiyo chemotherapy. Sababu wakati umepewa chemotherapy, hiyo ni kuwa all the body cells, the good and the bad. Yaani tuseme hiyo chemotherapy, tuseme cancer inaweza kuwa ni forest. Na hiyo forest kunaweza kuwa na nyoka. Nyoka ni cancer. Na hiyo cancer inaweza ua namna gani? You burn the whole forest. Uchome hiyo kichaka yote. Ndio ukute nini? So equally chemo inafanya hivyo. Inaua all the cells zote za mwili. Yes. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hata ukipitia pahali kuna mtu ambaye ako na TB, hiyo unapata. Unaona sasa ukipata TB na ulikuwa na hii cancer, unaona sasa unaanza kutibiwa ugonjwa ingine. So sana sana hiyo magonjwa ingine ndio sasa inatokea. Yes.
Na kama wewe ukiwa ni mmoja wa cancer survivors ama wale ambao amegonjeka kansa, wengine hata unapata wakati mtu amegonjeka kansa anakuwa stigma, kunakuwa na stigma katika familia, kwa marafiki na watu wale wengine.
Ile kitu mimi ningesema wale familia wako na mtu ambaye ako na kansa, sana sana inafikia pahali umwaelewe. Sababu kuna wakati kama wakati mtu anapewa hiyo chemotherapy, hata kukula chakula ni shida. Ni lazima, ni vizuri sana kuelewa huo mtu, yaani ile kitu anataka na ile kitu hataki. Kwa vile hata mnaweza kasirika ati anakataa chakula. Sio kukataa, ni mwili inakataa. Kwa hivyo sasa akiona ni kama kunywa maji kama hii, wacha aendelee kunywa, lakini sio kuendelea kuzidisha ati huo mtu kula hii chakula, kwa nini utukuli that kind. Yaani mtu kama huyo should be handled with care. Kwa vile hiyo ni vitu zingine zinafanya ukiwa mgonjwa tena unaendelea kuwa na uanze kupata another stress. Unaambiwa ukule kwa vile watu hakuelewi. Wale familia ambao wako na wagonjwa wa kansa, ile kitu mimi ningewaomba ni waelewe ya kwamba hata kama mgonjwa anakataa kukula chakula, sio kukataa, ni mwili inakataa. Wacha akule kitu hiyo kwa pesi yake, lakini sio kumsindikisha yeye kula, kwa nini unakataa? Yaani wakati ufanye huyo mtu kama huyo mgonjwa aanze kukasirika, si vizuri.
Kuna pahali ukiwa katika ile hali ya ugonjwa, kuna pahali ulifika watu wakaanza, ukaona ni kama watu wanaona ni kama hakuna hope, ni kama uwezi, huyu ni kama hatapona. Ilifika mahali kama hapo?
Ilifika hapo kwa vile hata watu walikuwa wameanza kuongea. Hata mimi nikiwa hospitali Nairobi Hospital, hata marafiki wangu walikuwa wanasema sitatoboa. Lakini ile kitu mzuri ni kuwa na strong shock absorbers za mwili na kila kitu, kwa vile watu lazima waongee, na kama wanaongea hapana, yani don't take them seriously. Kunaweza kuwa kuna sababu, hata wengine tunaweza kuwa tumewapatia madeni na hawataki kulipa. Sasa hii ndio opportunity ya kufanya nini, ya kukosa kulipa. So these are kind of things that is we expect.
Labda unaweza ukatuambia, wewe unaweza sema what was the cause ya wewe kupata saratani?
Asante Magi. Mimi nilianza kuvuta sigara nikiwa secondary school, na baadaye wakati niliajiriwa nianza kunywa hata pombe, lakini sio hizi second generation. Ile kitu mimi ningesema habits ni kitu mbaya sana, au tabia zingine ni mbaya sana, na mimi ningetaka sasa hapa niwe balozi wa kuambia watu waache sigara, sababu wakati umekataa umepata hiyo saratani kama hii sasa yangu ililetwa na sigara, ilikuwa stomach cancer, ililetwa na sigara.
Ilikuwa stomach ulcer.
Na sasa vile ililetwa na sigara, mi huambia watu waachane na mambo ya sigara. Hata hakuna kitu, hata siku hizi mi I normally say, mi hata nikiona mtu akivuta sigara, mi naona kama anakaa kubafu, na ni tabia mbaya ya kuvuta sigara. Na mi sasa ndio najiona kweli nilikuwa nafanya ukubafu, Sigara ni kitu mbaya. Na tuseme hiyo sigara, hiyo stick nilikuwa nanunua, it has costed me a lot of money. Pesa mingi. Tuseme mamilioni ya pesa. Sababu ya matibabu. Kama vile sasa nilikuwa Nairobi Hospital, vile nilikuwa naenda chemotherapy MP Shah, that's a lot of money because wakati huo hata hakuwa pahali pa matibabu hapa kama pahali pegi sana hapa kutengeneza kutibiwa hiyo kansa. Sasa ndio maana ulikuwa unasikia watu wanaenda India, ni kutibiwa pahali kidogo sana, na pahali unaenda kutibiwa ni laini na ni process kubwa. Yes.
After wewe kupata kansa, katika familia kuna mtu mwingine aliweza kupata kansa?
Okay, fine. Magi, tuseme omen haikuji single. Wakati nilitibiwa hiyo, nikaenda hizo endoscopy, nikaambiwa hii kansa yangu imeisha. 2016 kuna kitu my son aligongwa nayo kwa mguu. Kugongwa hiyo, nikampeleka hospitali Thika Level 5. Na kumpeleka Thika Level 5 ugonjwa hukupatikana. So nikachukua hiyo jukumu nikampeleka mpaka Kijabe Mission Hospital. Kumpeleka Kijabe Mission Hospital, akatolewa kanyama ikaletwa hapa Nairobi Hospital, ikajulikana pia na pia ako na nini? Na kansa. Na ndivyo mimi nasema tabia si mzuri kwa vile kila mtu ako na kansa,
Yeah, kila mtu ako na kansa.
cancer cells unazichokoza namna gani? My son sijui vile zilichokozwa ndio ikatokea. Lakini baadaye wakati nilimpeleka huko na akaonekana ako na kansa, isemekana sasa lazima akatwe hiyo mguu. Na hiyo mguu ikakatwa. That was 2016. Na the same same 2016
Aligongwa na kitu
aligongwa na either ng'ombe
kuenda kumwangalia ama kuenda kuangaliwa ile mguu ikapatikana, ikafanywa, ikapimwa, patikana pia iko na kansa.
iko na kansa. So by then wakati sasa my son the same same year 2016 babangu naye pia alipatikana na hiyo saratani ya hapa esophagus hapa. Yake ilisababishwa na sigara. Unaona wakati ule kuna hii tobacco watu walikuwa wanatengeneza na makaratasi ya gazeti, na tuseme either kama ni ya gazeti kama ni whatever. Sigara, sigara, na nitarudia tena, is a very hard habit. Na kama wewe unaniangalia, wewe wachana na sigara, it is too expensive na itakupeleka kwa shida.
Kwa sababu wewe unaweza sema imekucost na imeweza kucost.
It has costed the life of my father, and my father died. He was 84 years. And by the time when my son was in Kijabe Mission Hospital, my father was in KU mortuary sababu ya sigara. Yes. Alikuwa mvutaji wa sigara. Na hiyo saratani yake ililetwa na sigara. Ilikuwa esophagus. Na nikampeleka hata Kijabe akawekwa hiyo stent. Na kuwekwa hiyo stent hakuishi.
After your son alikatwa mguu, ile kansa iliisha ama mlitibiwa hapa Kenya ama mliweza kusafiri?
Okay, fine. In 2016 ndio sasa my son amepatikana ako na cancer. So nilikuwa nimeplan kwenda India. Lakini kwenda India sikuwa nimeplan kwa vile niko na cancer. Lakini daktari wangu Gladwell Kiarie aliniadvise niende India for PET scan. Kwa vile by then hapa Kenya hakuna PET scan. PET scan was only done in South Africa or Egypt. Na those two places were very expensive. India was cheaper. So akaplan, nami nikaona badala ya sasa mi niende nikiwa peke yangu na mtoto wangu ako na cancer, tukagojea one year ndio sasa tuende after one year. So 2016 nikaenda 2017 in August huko India. Kwenda India tukafanyiwa PET scan sisi wawili. Mimi nilikuwa attendant wake na yeye alikuwa attendant wangu. Kwa hivyo sisi tulienda wawili. Kwa vile sasa mimi nilikuwa naona tayari hata nimepata nguvu. So wakati tulienda kule India, mimi ile kitu nilipatikana nayo, PET scan ikafanyiwa, mtoto wangu akafanyiwa hiyo PET scan, hakuna kitu, tukaonekana we don't have any active disease, imeisha. Lakini huko India niliendelea kupewa dawa zingine huko, very expensive, kwa vile kama one dosage ilikuwa almost 1000 per tablet, yeah, huko India. Nikaendelea nikakunywa for one month, alafu baadaye sasa wakati nilipatikana sikuwa na hiyo ugonjwa yangu ilikuwa imeisha, ya mtoto hakuna, lakini ya mtoto kwa vile hakuwa amepewa chemotherapy hapa, ikasemekana ataendelea kupewa hiyo chemotherapy huko. By then when I was getting another medication, kwa vile wakati nifanyiwa operation hapa Kenya nilipata keloids zile zina ni kama maua ile ina grow, lakini sasa hapa nilikuwa nimeambiwa nitafanyiwa operation alafu nifanyiwe radiation, lakini kule Apollo Hospital ile kitu walifanya, walinifanyia tu radiation peke yake, na saa hii Magi, mi sina hizo keloids, ziliisha. Yes.
Saa hiyo ara testimony ya kwamba mtu anaweza gonjeka kansa na pia aweze kupona. Hakuna zile vitu ambazo huwezi fanya ambazo zinafanywa na mtu wa kawaida mwenye hajagonjeka kansa.
No, wakati mimi sasa hata nilipona kansa, nilirudi kazini pale Earth House, Ministry of Land Headquarters. Nimekwambia nilikuwa accountant. Nilienda na kawaida. Hata mi kuna wakati jukumu nilipewa hiyo banking hall ya Earth House na nilikuwa na operate peke yangu. Yes, you can do anything. Yes.
Wilson, labda unaweza tuambia ukiwa wewe ni mmoja wale ambao ni cancer survivors na pia unatoa ushuhuda yako na pia your son. Kuna mtu ambaye ako na cancer sahi, ako stage 1, ako stage 2, ako stage yote ile, lakini ako pale kwa kitanda ama ako pale hospitalini akishindwa kama ataweza kuona. Nataka uongee na huyu mtu.
Magi, ile kitu mimi ningesema ni kwamba hata depression yenyewe inaua mtu. Kwa vile sasa ukikaa maisha kama unakufa kesho or you are dying the next minute, hiyo ina sababu. Belief ya kwamba unapona. So wewe uko na saratani, believe and accept that cancer is curable. Kwa vile sasa hata mimi nilikuwa hivyo. Yes. Na mimi tuseme wakati hata nilifanyiwa hiyo, nitoka kutoka 80 kilos mpaka 60 kilos. So about 20, I had lost almost 20 kilos. Yes. And now here I am. Yes. And I'm doing everything. I can even drive from here to even to Mombasa. As I did, like yesterday, I did from Bomet to Nairobi. I did it without anybody's help.
On behalf of your son, kuna mtu ambaye amekatwa maybe kama Evelyn amekatwa mguu, kuna mwingine amekatwa, mtu amekatwa tu part yote ya mwili ili zile cancer cells zisiweze kuspread katika mwili wake. Unaweza ukamwambia nini asijichukie ni kwa sababu amekatwa mguu, ama kumwambia nini?
Tuseme kansa ni kama mara mbili. Kuna benign na malignant. Malignant ni ile ya kuhama. Hiyo huwa ina challenge. Kwa vile saa zingine inatolewa hapo alafu tena inahamia pahali pengine. Kuna ingine ikishatolewa imetolewa na haitambai kwa mwili, sehemu zingine za mwili. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo ikiwa benign hiyo haihami, lakini ya kuhamahama huwa na challenges. Yes.
Kitu ambacho unaweza fanya ili ukazuie ama ili ukazuie kansa kurudi mara ya pili.
Unajua ile kitu mzuri ni kama unajua kama kuna tabia ulikuwa unasifanya usiendelee. Kama sasa I was a smoker, I cannot go back to smoking. Nilikuwa nakunywa pombe, I cannot go back to. Na kama ni vitu anything which is excess, just leave it. Kama ni hizo hata mnaambiwa hiyo manyama choma, wachana nazo hizo so excess. Yes.
Na katika maisha unaweza sema ya kwamba Mungu aliweza kukupatia nafasi nyingine.
Mi namshukuru Mungu sana, na mi hata kwa kanisa na participate hata kusaidia watu.
Wanawasaidia. Hata kama jana sasa vile nimesema nilikuwa nimepeleka rafiki yangu kwa vile alinipigia simu akaniambia kuna result amepatiwa na daktari hapa, na vile anaona ni kama hii kitu niko nayo. Nikamwambia we usijali, nimemchukua na nimempeleka mpaka Tenwek Hospital, na by next week atafanyiwa operation ya kutengeneza hiyo duct ya tumbo, hiyo duct ya bile ya gallbladder. So kwa hivyo it is encouragement hiyo, upatie mtu hope ya survival.
Being a cancer survivor, unafanya jambo lipi kuhakikisha kwamba umesaidia watu wengine katika ile hali?
Nimesaidia wengi kwa vile hata kama ni na kuwaongelesha, huwa nawaongelesha na nawaambia vile wanatakikana, naweza waambia kule wataenda, hata kama ni hospitali, vitu kama hizo. Huwa sana sana huwa wanakuja kwangu na huwa nawaelekeza. Kama huyo sasa nimemwelekeza, tumeenda mpaka Tenwek. Yes.
Na familia, wakati uliweza kupona, familia ilichukulia lile jambo vipi na maisha yamekuwa aje tangu kupona kwa wewe na your son?
Maggie, let me tell you one thing, eh? We are human beings. Na vile tuko human beings ni hali yako wewe. Unaona? Kwa vile saa zingine unaweza sema utafanya harambee na unakuta people are not responding very well. Well, there are people who are very good. Hata kuna wengine mimi, hata kuna marafiki zangu hata bila kuwaomba walikuwa wananisaidia. And in fact even my employer alinisaidia sana, ministry, na hata wale tulikuwa tunafanya kazi nao walinisaidia kwa vile hata pia walikuwa wananipatia hope. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kama watu wanaweza pewa hope, especially tuseme kama umeajiriwa kazi na employer na umepatikana na kitu kama cancer, unajua employer wengine badala ya kusaidia hata ni kukufuta, wanakufuta kazi. Badala ya kufuta kazi, afadhali hata akupatia hata kama ni half salary, uwe ukinunua dawa, because the moment na huku na chochote na tena umekatizwa hiyo kapesa, unaona sasa hata vile kujitibu uwezi. So hata employers,
Jambo lako la mwisho tukimalizia, kwa mtazamaji ambaye ako na kansa, kwa yule ambaye hana na pia kwa yule ambaye amepona,
okay fine. Hapa mi niko na jambo ningetaka kufanya na ningetaka especially the government of Kenya wawe na cancer, iwe na cancer center mingi sana, tuseme every county iwe na cancer center. Kwa vile sasa wakati kansa imegundikana kama hii ni Kenyatta tu, hiyo that one the government should do something. Na tuseme our country is very rich, yes,
ili watu wengi waweze kusaidika.
waweze. Kwa vile nimetembea pahali kama Mauritius na nimeona huko matibabu yao pia, na is a small country kama Kiambu County, na matibabu yao nilienda huko nikaona matibabu you cannot even compare with Kenya, and it's a small country. Na kwa hivyo na tena watu wawe na kitu inaitwa insurance, hata kama ni NHIF hiyo 500, kwa vile hii jambo inaweza kupata na una pesa. Kama sasa huyu rafiki yangu mimi nampeleka huko, hana insurance hata hii ya NHIF, na kule anatakikana kutolewa 150,000. Hiyo 500 watu waendelee kukata hiyo ya NHIF inaweza saidia sana mbali sana. Na hao ambao wakitaka kujua, watu waanze kuwa wanapimwa, wajulikane mapema. Ikijulikana mapema is okay. Yes. Na jambo hiyo ingine, nasitisha mambo ya sigara. People stop smoking and the people stop those habits, because the moment when you form those habits, kuziwacha ni shinda, na baadaye utaweza patikana na hiyo ugonjwa wa saratani, and it is very expensive to treat. Na hiyo inakula hata inaweza fanya hata uuze mashamba yako, uuze shamba yako juu ya saratani, na hakuna haja. Afadhali hata uende kuliko yani kuacha watu wengine wako na shida. Yes.
Asante sana kwa muda wako na pia kwa kukubali kuweza kushare na sisi safari yako katika maisha ya saratani na pia for the encouragements.
Na mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tutakapotilia kikomo kipindi cha siku ya leo. Umeweza kusikia Wilson Gitau akielezea safari yake katika maisha ya saratani, lakini jambo muhimu ambalo ameweza kusema ni kwamba hata baada ya kugonjeka aliweza kupona, na pia hata his son aliweza kupona. Ni kuoneshana ama ni kusema ya kwamba ameweza kupata tumaini ndani ya maisha na pia Mungu ameweza kumpatia nafasi nyingine. Pia wewe iwapo ungekuwa na jambo lolote ambalo ungependa kushare ama kusemezana na sisi, tunakupatia nambari yetu ya arafa ya 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Hadi wiki ijayo, nimekuwa wako Margaret Wangari K. Tuonane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu.